Wal-iqtisadi ikhtisaran shadida, Uislamu na uchumi kwa ufupi sana kabisa. Je, dunia ni eneo andaliwa kiuchumi? Haya yote ambayo aliyazungumza Shekhe Hashim Rusaganya na aliyomaliza kuyazungumza baba yetu Profesa hapa, huu ulimwengu umeandaliwa kumwezesha mwanadamu kuyafikia yale yote. Dunia imetayarishwa kwa ajili ya kumwezesha mwanadamu kuyafikia yale kiuchumi. Tuyapate haya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu swali kupitia Suratul A'raf 24 na kupitia Suratul Baqara 36, aya zote zikiwa zinafanana. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wal ayatu al-ukhra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Mahallu shahid, eneo ambalo nataka kulithibitisha kwenu kwamba ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuandaa kiuchumi, aliutayarisha kiuchumi. Yale yote ambayo ameyazungumza profesa, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishautayarisha ulimwengu pale aliposema walakum fil ardi mustaqarrun, wakati anamshusha baba yetu Adam kutoka katika janna, katika ile bustani, alimpa maelekezo kwamba mnashuka huko ulimwenguni, walakum fil ardi mustaqarrun, mna nyinyi katika ulimwengu matulizano. Tamko la istiqrar, istiqrar ni eneo ambalo kila lile ambalo analihitajia mwanadamu katika mahitaji yake ya kilimwengu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaliandaa. Kwa hiyo yote yale ambayo ameyazungumza profesa, tayari Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaiandaa dunia kuwa ni chanzo sahihi kabisa cha kiuchumi katika maisha ya mwanadamu. Njia kuu za uchumi, tuna kilimo azraa, tuna tarbiyatul mawashi barriyan wa bahriya, tuna ufugaji katika nchi kavu na baharini, lakini tuna asaid uvuvi, tuna sinaa ufundi. Haya yote yanaingizwa katika kontena moja linalojulikana la atijara, biashara. Unapozungumza biashara, maana yake unazungumzia kilimo, unazungumzia ufugaji, unazungumzia uvuvi, unazungumzia ufundi. Kwa msingi huo, Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitengeneza kampuni zote zinazounda haya niliyoyasema. Tukianza na kilimo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa aya alwakalia, aya ambayo inakuwa ni wakala wa aya nyingi ambazo zinaelezea habari ya kilimo. Katika suratu Abasa aya 24 na 32, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'ami, mwanadamu akifanyia research. Mtazamo tunaozungumzia hapa si ule mtazamo wa kuweka chakula mbele kisha unakiangalia, utakitazama hadi kitachacha, hutopata natija. Falyanzuril insan, akifanyie research, akifanyie bahthi mwanadamu chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba, sisi tuliyamimina katika mgongo wa ardhi maji. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ile ardhi. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi. Mpasuo huu ni wa ile wa aina mbili, mpasuo wa jembe la kulima au mpasuo wa trekta. Mpasuo huu haufanyi Mwenyezi Mungu, ninaufanya mimi na wewe. Sallu ala Muhammad. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ile ardhi. Baada ya kuipasua, maana yake umelima kwa kutumia trekta au umelima kwa kutumia jembe, kisha ukapanda nafaka. Baada ya kupanda nafaka ndio inatoka natija ya aya inayokuja, faambatna fiha, tukaotesha baada ya kuifukia ile nafaka yako, habban wa inaban wa qadhiban wa zaitunan wa nakhla. Hii ni aya ambayo inawakilisha uchumi wa kilimo ndani ya Qur'an. Lakini tuna tarbiyatul mawashi wa nahli bariyan wa bahriya, tuna ufugaji wa wanyama bara na nchi kavu, bara na baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha moja ya aya ambayo inatuelekeza sisi katika swala zima la ufugaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama tumewaumba kwa ajili yenu, Fiha dif'un, kupitia wanyama hao kuna wale ambao mnapata kupitia manyoya yao nguo za kuwafaa wakati wa joto na nguo za kuwafaa wakati wa baridi. Fiha dif'un, difu maana yake ni wale wanyama ambao kupitia nyusi zao tunaweza kupata nguo za kutusaidia wakati wa joto na wakati wa baridi. Wa manafi'u, na wanyama wengine wana manufaa, hawaliwi, lakini ndani yake anapatikana manufaa mbalimbali. Wa minha takulun, na miongoni mwa hao mnapata vyakula. Lakini si hivyo tu, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mna nyinyi pambo wakati mnapowapeleka malishoni na wakati mnapowarudisha. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus, lakini pia wanyama wanafanya kazi ya kuwabebea nyinyi mizigo ambayo msingeweza kuibeba isipokuwa kwa dhiki na shida kubwa kabisa. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mpole na mwenye huruma kabisa. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatolea mfano wa eneo moja la namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya wanyama kuwa ni sehemu ya mifugo kwetu sisi, kama alivyoeleza katika aya nyingine, wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'ighan lisharibin. Anaonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea uchumi kupitia mifugo. Anasema wa inna lakum fil an'ami la'ibra, hakika nyinyi mna kupitia wanyama mazingatio. Nusqikum mimma fi butunihi, tunawalisha baadhi, min tab'idh, tunawalisha baadhi ya hawa wanyama katika matumbo yao. Tunawalisha nini? Labanan, maziwa yaliyokuwa safi. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farathin wa damin, kati ya kinyesi na damu. Katika baadhi ya wanyama ambao tunawafuga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sayansi kubwa kabisa ya biology kwamba kati ya kinyesi na damu Mwenyezi Mungu anatoa labanan khalisan. Na hapa Mwenyezi Mungu anatoa kwamba biashara ni matangazo. Profesa, tunahitaji biashara ni matangazo, alisa kadhalika? Biashara ni nini? Ni matangazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hii anatutaka tuwe tunatangaza biashara zetu. Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butunihi min baini farathin wa damin, kati ya kinyesi na damu tunatoa nini? Labanan khalisan, maziwa yaliyokuwa fresh kabisa. Anatangaza ile biashara yenyewe ya maziwa kwamba ni maziwa yaliyokuwa original, yaliyokuwa mazuri, kati ya kinyesi na damu. Saighan lisharibin, yenye kumpa burudani mnywaji. Ufugaji wa nyuki katika uchumi mkubwa ni kufuga nyuki. Nyuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, amempa ufunuo Mwenyezi Mungu nyuki ajitengenezee majumba katika milima, wa mina shajar, na katika miti, wa mimma ya'rushun, na katika maeneo wanayoishi watu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, hii ni agenda yake Tanzania ya ufugaji wa nyuki na anahimiza watu. Mwenyezi Mungu amempa wahi nyuki ajichagulie majumba katika maeneo matatu: katika milima, katika miti na katika maeneo wanayoishi watu. Kumbe sisi Qur'ani inatutaka katika majumba tunayoishi rafiki awe ni nyuki, rafiki awe ni nyuki, awe anatuletea uchumi. Nusqikum min wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'shurun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbik dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Tumswali Mtume. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza manufaa ya nyuki. Leo tunaona kwamba tunahimizwa kilimo cha nyuki, ufugaji wa nyuki, tuweze kupata asali. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohimiza swala la uchumi. Hivyo hivyo katika mambo ya uvuvi wa baharini ameeleza, na katika mambo ya ufundi tunaona kule katika kisa cha Dhul Qarnaini namna gani alivyokuwa anaanzisha kiwanda kile cha ufuaji wa vyuma na mambo haya ya welding. Hii yote ni kuonyesha kwamba Uislamu na uchumi ni qaba kausaini au adina. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika haya ambayo Sheikh Muharram Mziwanda ametuandalia, na mimi nimuunge mkono profesa kwamba hili jambo basi wengine tunapoiga Basi linatakiwa liwe la muda mrefu. Liwe la muda mrefu. Tuna mashekhe wengi, watu wengi ambao wanaweza wakatupa natija